Pamoja na familia zilizo na wapendwa wao katika makaburi ya Makuri eneo la Kongowea, kaunti hiyo ya Mombasa, wametaka ujenzi wa vyoo katika ardhi ya makaburi kusitishwa. Kwa ushirikiano na mashirika kutetea haki za kibinadamu, wametoa makataa ya siku 14 kusimamishwa kwa ujenzi huo, la sivyo kuelekea kotini. Mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Fika katika eneo hili utadhani ni eneo ambalo limetengwa kwa minajili ya utupaji takataka, lakini bila shaka ni eneo ambalo limekuwepo kwa takriban miaka 30, wakazi wakilitumia kwa minajili ya kuwazika wapendwa wao. Na hivi sasa wakazi wametoa lalama zao wakisema kuwa kumbukumbu za wapendwa wao zinaelekea katika kaburi la sahau. Hapo awali makaburi yalikuwa yametapakaa kila kona ya ardhi hii, ila sasa yaliyosalia yanahesabika.
Unaenda kutafuta mtu wako pale umezika, hakuna mtu hakuna. Hiyo mifupa walipeleka wapi kwanza? Ndio nilikuwa nauliza.
Hii ni kuonesha kwamba watu wamekosa imani kiasi kikubwa sana kwamba hata wafu pia hawajali. Kwa kweli hili si jambo zuri, ni jambo ambalo kwamba lafaa likomeshwe.
Na kuongeza chumvi kwenye kidonda, ujenzi wa vyoo vya umma unaendelea hapa, hali inayoghadhabisha wakazi.
Sasa ya watoto yamebomolewa, kumejengwa pale kutoka mawe yakimwagwa pale, mimi naona mchanga ukimwagwa pale, mimi
Hii makaburi kuna wajukuu wangu watatu walizikwa hapo. Naona vibaya sana.
Mamangu namzika hapa, watu wangu namzika hapa. Leo makaburi yafukuliwa hapa, hatuambiwi, hatuhusishwi na kaunti.
Kwa sasa wanataka serikali ya kaunti kuwajibika kwanza kwa kusitisha ujenzi huo na pili kuweka ukuta ili kuwazuia watu kutupa taka.
Mimi nataka niambiwe kweli, kwa nini yauzwa shamba serikali na sisi tuko hapa na sisi tunazikana hapa, sisi makaburi tutazikana wapi? Tupeleke maiti zetu, watu wetu watazikwa wapi watoto wetu?
Familia na viongozi wa kanisa wanaokuja hapa kufanya tambiko wanakiri itakuwa vigumu kutekeleza ibada zao, kwani makaburi yamekwisha potea, huku kilio chao kikikosa kusikizwa na wahusika.
Kila mwaka tunasoma misa hapa za kukumbuka hawa wafu, tunazika makaburi yao, na kwa hivyo ni kitu ya kusikitisha sana. So what we could say kwa ufupi tu ni kwamba the dead must be respected also.
Mashirika kutetea haki za kibinadamu wanadai kuandika barua kwa serikali ya kaunti bila mafanikio.
Makaunti tuliohusisha, tuliandikia barua county government, tuliandikia barua NLC, tukiwapatia muda ili wajibu yale maswali tuliyowauliza.
And if our demands will not be heeded to, then we have no otherwise but proceed to court.
Endapo hili litapuuziliwa mbali, basi familia zinasema itawalazimu kuwasahau ndugu zao, kwani sasa hata yaliyosalia hapa yako katika hali hoi na huenda yakaporomoka wakati wowote. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.